Karibu mtazamaji katika mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Jina langu ni Betty Omara na hapa nina magazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Mwananchi, Mtanzania Fikra ya Kinifu, gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu, Uhuru Ukweli Daima, pamoja na gazeti la Jiji na gazeti la Jamvi la Habari. Katika magazeti ya kimichezo ninalo hapa gazeti la Championi, Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Tunaanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni mafuriko ya somba makaburi, nyumba pia yakata mawasiliano ya barabara, TMA yaonya mvua kubwa zaja mikoa 11. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mwimbaji Injili akiri kumuua mkewe, habari ni katika ukurasa wa ndani. Serikali yavunja mkataba machinjio wa mabilioni, habari ni katika ukurasa wa ndani. CCM sasa ya kusanya maoni ya ilani 2020. Mrithi wa faru Fausta apatikana, ni kufuatia kifo cha aliyekuwa faru mwenye umri mkubwa zaidi duniani Fausta, na mamlaka ya eneo la Ngorongoro imemtangaza Faru Viki. Na habari hii yote inapatikana katika ukurasa wa ndani. Majaliwa wapa kibarua ma RC ujenzi madarasa, habari ni katika ukurasa wa ndani. Katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Sven akamilisha dozi ya Yanga ni baada ya kukamilisha uchunguzi wake wa kikosi hicho cha Jangwani. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Yanga Biashara United kibaruani, Solskjaer afurahia United kuzinduka. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Huu ni ukurasa wa mwisho. Mwananchi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Chadema yaibua hoja tatu suala la katiba, vibanda vya biashara vya teketea, gari zimamoto likisubiri ndege kuruka Dodoma. Mwanakwaya aliyeua akamatwa adai shetani alimwingia. Na habari nyingine ni Sabaya apingwa kuzuia fedha mfuko wa jimbo la Mbowe, JPM arejesha fomu ya maadili, kamishna aonya viongozi mara ya pili. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa Yanga biashara hesabu tupu, mabondia wang'aka kugeuzwa watalii. Habari ni katika ukurasa wa mwisho, huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mwananchi. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni matatani kuuza ARVs kunanepesha ng'ombe, Mbowe amshangaa DC Sabaya, Watanzania waanza kupewa elimu ya uchaguzi, na polisi wasema tumetumia mbwa kumkamata anayedaiwa kuua mpenzi wake. Katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Yanga moto kuikabili biashara baridi leo, mwamuzi avunja mpambano kumwokoa Cheka na vurugu za mchawi, kocha Simba ampa uchezaji bora kipa KMC, Jinako aagana na ukapera. Habari ni katika ukurasa wa ndani, huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mtanzania. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Tanzania Daima sauti ya watu, habari kuu ni Bashiru amvaa Zitto Kabwe. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mnyika akunjua makucha, abeza wanaohubiri ukabila, asimikwa uchifu wa Wasukuma, polisi wa kike marufuku kusuka mitindo ya nywele. Habari hii ni katika ukurasa wa ndani. Vituo 145 kuandikisha vitambulisho vya kura. Serikali ya Sudan waasi wasaini mkataba wa amani. Na katika ukurasa wa mwisho, vita ni vita mura, Yanga dhidi ya Biashara United, Azam FC yazinduka ushiriki Moshi, na Zahera aipeleka Yanga FIFA. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Tanzania Daima. Huu ni ukurasa wa mwisho.
Uhuru ukweli daima, habari kuu ni Rais Magufuli awasilisha tamko la mali alizonazo. Mwisho kwa viongozi wengine kufanya hivyo ni kesho, watakaoshindwa ni faini milioni 5, kifungo mwaka mmoja. Serikali yavunja mkataba wa machinjio kati yake na Nickel. Dr. Bashiru asema puuzeni kauli za kula bata. Watanzania washauriwa kumchagua tena JPM mwaka 2020 aendelee kuisuka nchi kukamilisha miradi. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Kigoma, Mara, Simiyu zaongoza waliofaulu kukosa nafasi. Mtumishi wa hospitali mbaroni kwa tuhuma za wizi wa ARVs. Na UWT yasema piga ua, ushindi mwaka 2020 utakuwa ni wa kishindo. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Uhuru, tumbo joto, serikali kuwaenzi wasanii waliofariki dunia, Yanga kuikaribisha Biashara leo, na timu hizi zinanolewa na makocha wapya waliopewa kazi hivi karibuni. Ni katika rekodi, mapito ya Gloria yazinduliwa, Pepe apewa mchongo. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Uhuru, huu ni ukurasa wa mwisho. La Jiji, habari kuu katika ukurasa wa mwanzo wa gazeti hili kumeandikwa kumekucha, Bashiru avunja ukimya CCM, awaonya waliojipanga kuipa misaada CCM, apige stop utoaji sare za chama hicho bure, na kamati za siasa mikoa wilaya zapewa kazi. Jaji asema JPM amerudisha fomu za mali na madeni yake, kampuni 7 za simu kulipa faini bilioni 5.9. Mula awaonya Maalim Seif na Mbowe, aliyeua mkewe kwa shoka anaswa akikimbia. Majaliwa awapa agizo ma-RC katika ujenzi wa madarasa. Na katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Yanga majaribuni funga mwaka 2019 kuivaa Biashara leo Uhuru. Simba ya muota kipa wa KMC, ndoa ina raha ni mwandishi huyo wa habari za michezo katika gazeti la burudani. Lakini Mourinho awajia juu mabeki wake. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Jiji, ukurasa wa mwisho. Jamvi la Habari, habari kuu ni mvua zazidi kuwatesa waliojenga mabondeni, ni wale waliojenga katika njia za asili za mito na wenye mabwawa yaliyokuwa yanatumika kwa shughuli za kilimo cha mpunga Dar es Salaam. TMA yatangaza mvua zaidi kwa siku 5 mfululizo, wananchi washauriwa kuhama kutojenga kwenye mabonde au njia za maji za asili. Lengo ni kuwaepusha na majanga ya asili ya mvua zinazoendelea kunyesha ndani ya jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine ya nchi. Kuna dondoo fupi ambayo inasema maeneo ya Mbezi Beach, Jangwani, Kigogo, Mwananyamala, Tandale, Kitunda, Msasani na Sinza yanaathiriwa kutokana na uwepo wake wa njia za asili za maji, lakini maeneo hayo yalikuwa yanatumika kama njia za maji kwenda katika mito mbalimbali iliyoko jijini Dar es Salaam kama mito ya Ng'ombe, Mbezi pamoja na maeneo mengine. JPM aonesha njia watumishi wa umma, wasilisha tamko la mali zake na madeni ya ofisi ya Sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma, na mtumishi idara ya afya mbaroni kwa wizi wa ARVs. CCM yajipanga kwa ilani ya uchaguzi mkuu ujao. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Yanga Biashara United kuoneshana kazi leo, Coastal Union kutafuta silaha tatu mpya dirisha dogo, Simba kusajili wachezaji wa mechi za ligi ya mabingwa, Tabora marufuku kucheza pool asubuhi, Jinako auaga ukapela, na Polisi Tanzania wadai Nchimbi bado mali yao. Ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Jamvi la Habari, ukurasa wa mwisho.
Magazeti ya kimichezo na kamata gazeti la Championi ambapo habari kuu ni jeuri ya fedha, mchezo mzima Simba ilivyoipindua Yanga. Mmoja ni kwa winga Mamelodi anayetambulishwa wiki hii, na bosi Simba afunguka kila kitu, kuna mashine nyingine tatu zinatua Msimbazi. Striker mwa Ivory Coast balaa tupu Yanga, Shikalo Metacha wayakimbia mashuti yake, na Chelsea yaichapa Arsenal kibabe Premier. Sven asema Kagere ni mashine ya mabao. Kisa Simba Sports Club, Yanga Sports Club yaweka ulinzi mzito kambini. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Msola asema tuna maandalizi maalum ya Simba Sports Club. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Championi, Guardiola asema ratiba inaua wachezaji England. West Ham ya mtimua Pellegrini, Moyes atajwa, na Chelsea yaichapa Arsenal kibabe Premier. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Championi, ukurasa wa mwisho. Gazeti la Mwanaspoti, habari kuu ni Sven amtaka Luis aje fasta, adai ni silaha anayohitaji. Ndanda mbona kazi wanayo. Huyu Meddie Kagere sio mtu mzuri. Yanga yaanza msako mapema na Mungo kama Zali, Azam FC freshi. Utamu huku Sibomana kule Nigeria. Ole Solskjaer kuvuta vifaa sita Man United. Na usipime Samatta mfalme asiye na makuu. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti, wanamtaka bosi PSG aongea na Klopp kwa simu saa nzima. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Lakini Arsenal wamepigwa tena bwana. Habari ni katika ukurasa wa mwisho pia. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Mwanaspoti. Huu ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Bingwa, habari kuu ni Senzo asema Luis atanipa heshima. Refa katili apewa Simba Yanga Sports Club. Yanga kishindo kushusha vifaa viwili bab kubwa. Bilionea wao atamba kucheza pambano la watani nje ya uwanja. Sven sasa roho kwatu Simba amtaja kipa KMC. Weusi wanogesha harusi ya Jinako, kiwango cha Fred cha Mkuna Solskjaer, dakika 4 za tosha Chelsea kuiua Arsenal. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa, maumivu dakika 4 za tosha Chelsea kuimaliza Arsenal, Ronaldo kugeukia filamu, Mourinho kuibomoa Madrid na Haaland asaini Borussia Dortmund. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Bingwa, ukurasa wa mwisho. Mtazamaji, na kufikia hapa ndio mwisho wa mapitio magazeti ya siku ya leo. Nilikuwa na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Mwananchi, Mtanzania Fikra Kinifu, gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Uhuru Ukweli Daima, la Jiji pamoja na Jamvi la Habari. Lakini katika magazeti ya kimichezo nilikuwa na gazeti la Championi, Bingwa pamoja na Mwanaspoti. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea hapa atakuwepo Jamal Hashim kwa ajili ya mada ya siku ya leo. Asante na endelea kuwa nasi.